Na kufikia kiwango ambacho hivi sasa kimevuka shilingi trilioni 1.1. Na ili kukabiliana na hali hii, kiongozi huyo amependekeza hatua kali za kubana matumizi ili kupunguza kwa asilimia 60 gharama zisizo za lazima serikalini kama vile safari za raha, akilenga maeneo yenye matumizi yaliyovurugika kama vile bajeti ya Ikulu ambayo imepanda hadi kufikia shilingi bilioni 17. Akizungumza wakati wa mkutano na wanahabari, Karua amependekeza mtindo mbadala utakaosambaza tena fedha hizo kuelekezwa kwenye uwekezaji wa umma.
We would have a budget designed for the people, not politicians and their cronies. A budget that places the people and their needs at the center of economic decision making. A budget guided by one simple principle. A government exists to serve the people, not the other way round. Kenya Kwanza has gotten it wrong. They think that we exist to raise money for their wasteful spending and to pander to their dreams of luxury. We would invest in education and healthcare because no nation can prosper while neglecting human capital. Health and education are not expenditures. Simply, they are investments in national development.
Na wimbi la vurugu shuleni likiendelea kuongezeka humu nchini.